E bana, ni aje?
Safi kabisa mzee.
Kama kaa?
Kama kawaida.
E bana, mimi na swali langu moja hivi afu matata sana. Unaweza kunijibu?
Naweza kukujibu kabisa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Okay, sawa. Iko hivi.
Eh.
Unapotoka nyumbani, pale mlangoni huaga unaacha nini?
Ninapotoka nyumbani mlangoni wanaacha nini?
Eh.
Ah. Sijajua wewe inaacha nini mlangoni.
Kwa hiyo hujui yani kwamba nyumba ni ya kwako, umefunga na hamna mtu. Je, cha kuacha nyumbani ni nini pale wakati unatoka?
Naacha mlango, sababu si mlangoni.
Naacha mlango.
Eh.
Serious?
Serious kabisa.
Una mke?
Mke sina.
Unaacha kufuli mzee au? E bana, so mimi ni J Black, nadhani mnanifahamu. So leo bana nimekutana na vijana ambao wanasoma shule moja hivi ambayo inafanya vizuri. Sasa tumepata taarifa kwenye nyumba hii kwamba hawa watu bana wanajua kuandika na kusoma vizuri na isitoshe pia wanaijua siasa kiundani ndani. Lakini leo hatutazungumzia masuala hayo, lakini tunataka kujua elimu yao ikoje. So bana, washikaji wenyewe ndo hawa hapa. So mambo ni aje wanangu?
Safi, vipi?
Fresh, mko poa?
Tuko poa.
Samahani mwanangu, mimi naitwa J Black, lakini nataka kujua mnaitwa kina nani? Yaani jina lenu nyinyi ni wakina nani? Kwa sababu mmekuwa ni mme trending sana kwenye mitandao ya kijamii na hususan sana watu wanawafuatilieni sana. Wewe unaitwa nani?
Naitwa J Black.
Wewe unaitwa J Black. Kweli?
Kweli.
Alright, wewe?
Naitwa D.
Naam?
D.
Mbona unakuwa kama una wasiwasi hivi? Unaniogopa?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Mimi askari?
Hapana.
Alright, so bana, nilipendekeza kutaka kujua kitu ambacho kinachoendelea hasa zaidi kwenye swala la masomo yenu nyewe. Wewe uko kidato cha ngapi?
Cha nne.
Wewe hapo?
Cha tatu.
Cha tatu. So okay. Kwenye masomo yako asilimia kubwa waga unapendeleaga nini wewe hapo?
Huwa napendeleaga mathematics, biology na
Okay, wewe hapo?
Kiswahili. Yaani masomo mengine mimi sielewi kusema kweli.
Kiswahili. Ah, okay, sawa. Sasa kwenye upande wa Kiswahili umejifunza nini hasa zaidi kupitia lugha hiyo?
Mambo mengi sana.
Kama kutongoza au? Hujaliweka sawa. Wewe kwenye nyumba yako uko peke yako. Of course. Sasa unataka kutoka kwenda kazini. Nataka kujua kitu ambacho unaweza ukakiacha baada ya kuwa umetoka pale nyumbani ni nini?
Kitanda.
Kitanda.
Salama.
Pale yani pale mlangoni pale unaacha nini?
Viatu.
Viatu. Uhakika? Sio kufuli.